Muungano wa Azimio la Umoja sasa umemwonya Jaji Mkuu Bi Martha Koome dhidi ya kuandaa majadiliano na Rais William Ruto kuhusu ufisadi mahakamani.
Sasa ile ambayo imebaki ni mahakama.
Muungano huo ukiongozwa na kinara Raila Odinga likimtaka Jaji Mkuu Bi Martha Koome kutofanya majadiliano na Rais William Ruto kuhusu ufisadi katika mahakama, wakisema hilo litakuwa mwanzo wa kukandamiza uhuru wa mahakama.
Sasa huyu jaji mkuu Madam Koome anasema anataka kufanya mazungumzo na Ruto. Hiyo ndio mwanzo ya kuregesha kamba. Hakuna haja ya mahakama kufanya mazungumzo na Ruto. Mahakama imesema ya kwamba kama wewe hukubaliana na uamuzi wa mahakama, wewe fanya kata rufaa.
Raila akimtaka jaji mkuu kusimama kidete na kuhakikisha uhuru wa mahakama unaheshimiwa na Rais William Ruto, hili akisema litawezekana iwapo jaji mkuu hataandaa majadiliano na rais.
We want to tell the Chief Justice not to compromise the position of the court. She already took a position. There's no need for dialogue. If I have a case in a court, I don't need to go and negotiate with the judges. There's no need for negotiations. Either I am right or I'm wrong. Either it is black or it is white. That's what it is. But if you want to compromise the judiciary and negotiate with the executive over this kind of dispute, then we are saying you are yourself going to compromise the country.
Maneno haya yakiunga mkono na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna akisema kuwa jaji mkuu anapaswa kusimama kidete na kutosalimu amri na kufanya majadiliano na Rais William Ruto, akimtaka jaji mkuu kufuata katiba.
Hiyo mazungumzo mnaenda kusema nini? Mkubaliane na Ruto zile kesi atawaachilia zipite, zingine mwachilie zipite, wananchi waendelee kuumia. Mazungumzo ni ya nini? Wewe uko na katiba. Wakati unaingia kama jaji mkuu, unashika Biblia unasema utatetea katiba. On this particular issue, the national government is wrong. The executive is wrong. The judiciary is right. Stand firm. There is nothing to dialogue over.
Gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo akizungumza katika soko la Usoga baada ya kukagua miradi ya maendeleo, alisema kuwa demokrasia ya Kenya imo hatarini iwapo rais na wandani wake watafaulu kukandamiza mahakama.
Tutaendelea kusema ya kwamba rais hako juu ya sheria, yuko chini ya sheria, na lazima awache koti zetu zifanye kazi, mahakama zifanye kazi bila kusumbuliwa na wanasiasa ama watu ambao wako kwa administration. Bila koti ama mahakama huru tunaweza kuwa na matatizo makubwa sana hapa Kenya. Kwa hivyo
Muungano huo ukiwataka Wakenya kupaza sauti ili kulinda uhuru wa idara huru za serikali. Dennis Mwendwa, Undugu TV.